Kulikuwa kuna maneno kwamba pengine niliowapanga hawaendani na fani za vikosi nilizowapeleka. Hili si kama silijui. Mimi sikuwa natafuta wataalamu, nilikuwa natafuta uongozi, viongozi. Ninatafuta leadership. Kwa maana hiyo, unapompa mtu kamanda kikosi chochote, sina shaka atafanya kazi yake kwa weledi. Ninachotaka hapa ni uongozi na sifa ni zao. Kwa hiyo natumai kwamba mijadala iliyokuwepo itakuwa imepata majibu. Lakini nina maneno machache kwa makamanda wapya niliowateua. Nimekuteueni na nitakupeni maelekezo matatu makubwa. La kwanza, nendeni mkajenge na kurudisha nidhamu katika vikosi vyetu. Sote tunatambua kwamba jeshi ni nidhamu. Ukikosa nidhamu hakuna jeshi. Kwa bahati mbaya sana, nidhamu ilitetereka. Nimeamua kuwachagua maafisa wakuu kutoka JWTZ makusudi kuwapeleka katika vikosi hivi ili walete uzoefu wao wa nidhamu iliyoko katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mimi nimekuwa waziri wa ulinzi kwa zaidi ya miaka 10. Naitambua taasisi hii. Natambua nidhamu iliyokuwemo ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nikaona hakuna sababu kwa nini tusitumie maafisa wakuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuwaweka kwenye vikosi vyetu ili waweze kuijenga nidhamu katika vikosi vyetu. Kwa hivyo hii ni kazi yenu kubwa ya kwanza. Hakikisheni mnarudisha nidhamu katika vikosi vya SMZ. La pili, nendeni mkasimamie rasilimali zilizoko katika vikosi hivyo na taasisi ambazo mmepewa dhamana. Tuna ubadhirifu mkubwa, tuna wizi, tuna mambo ambayo hayapaswi kufanya. Na hili sitaki kuwa na kigugumizi, lazima niliseme wazi. Tumegundua kwamba wahasibu katika vikosi hivi wanalipa mishahara ya watu ambao hawapo. Wahasibu wanakata watu posho zao. Wahasibu wanalipa mpaka watu ambao tayari wameshastaafu. Tumethibitisha, na mimi mwenyewe nimethibitisha kwa sababu sikutaka kumuonea mtu. Tumethibitisha hayo mnayoyasema. Kwa hivyo nendeni mkarudishe usimamizi wa rasilimali fedha zinazotoka serikalini kwenye vikosi vyetu. Hakikisheni kwamba wahasibu hawa hawafanyi vitendo vilivyokuwa vinafanyika. Watu wamekuwa wakikatwa mishahara kwa visingizio mbalimbali. Askari walikuwa hawapati payslip zao, kwa hiyo hata mishahara yao walikuwa hawaijui. Haya sasa yawe basi. Kama kuna makato lazima watu waelezwe, iwe communicated vizuri, waelewe wanakatwa kwa ajili ya nini. Maduka ya vikosi yanatumika na wahasibu hawa kwa sababu mishahara waliokuwa wanachukua walikuwa wanaipeleka, wanafanya makato kuipeleka kwenye maduka ionekane walikuwa wamekopa, halafu zile fedha zinaenda kuchukuliwa kutoka kwenye maduka. Na hali kadhalika kwa posho zinazokatwa za askari zinafanywa hivyo hivyo. Sasa iwe basi, maduka haya yana dhamira njema ya kuwasaidia maafisa na askari wetu, visiwe vichochoro vya kupitisha fedha haramu zinazokatwa watu. Hili likasimamiwe vizuri, lisiwepo tena. Eneo la tatu, uzalishaji mali. Wakati wa amani Kazi ya vikosi vya ulinzi ni mazoezi au tuseme ni mafunzo na uzalishaji wa mali. Vikosi hivi vikajipange kupunguza ruzuku inayotoka serikalini kwa awamu. Awamu ya kwanza iwe ni kupungua kwa fedha zinazotoka serikalini kwenda kwenye vikosi. Awamu ya pili iwe kuondokana na ruzuku kwa kujitegemea, na awamu ya tatu iwe nyinyi kuweza kutoa gawio kwa serikali. Kwa nini nasema haya? Mnazo fursa za kutosha za kuzalisha mali. Ndani ya vikosi vyetu hivi tuna viwanda. Ndani ya vikosi vyetu tuna kampuni ya ulinzi. Ndani ya vikosi vyetu tuna mashamba. Ndani ya vikosi hivi tunayo maeneo yanayofaa kwa utalii. Ndani ya vikosi kuna mpaka chelezo. Sioni kwa nini chelezo itumike na KMKM peke yake. Tufikirie kibiashara. Meli nyingi zinazopita hapa Zanzibar zinapita tu kuelekea Mombasa kwenda kufanyiwa matengenezo. Kwa nini zisifanyiwe Zanzibar? Ingieni hata ubia na wenye uwezo ili tuwe na chelezo cha kuhudumia meli mbalimbali ikiwemo za kwenu. Ifike wakati mashamba yetu yazalishe. Siwezi kuelewa unapokuwa na mashamba ya kutosha, una wafungwa wa kutosha, halafu bado unategemea ruzuku itoke serikalini upewe wewe kulisha wafungwa. Tuondokane taratibu na utaratibu huo. Uwezo huo upo, fanyeni kazi, hakikisheni kwamba vikosi vyetu vinazalisha mali ili serikali ipunguze mzigo wa kubeba vikosi hivi. Hakikisheni vile vile kwamba haki za askari na maafisa zinapatikana kwa stahili inayotakiwa na kwa wakati. Yako mengine mengi, tutafanya mkutano maalum ili tupeane maelekezo. Kwa leo itoshe maeneo hayo matatu.